J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025.
Mchome Mapovu, turudi kwenye story kubwa ambayo ina trend hivi sasa. Bodi ya ligi leo bwana, mtendaji mkuu wa bodi ya ligi TPLB Almas Kasongo amesema msimu ujao watatoa adhabu kwa maofisa habari wa timu ambao wanachekesha na kushindwa kuzungumzia mpira. Hii kwanza umeipokeaje wewe Mchome Mapovu? Tuone ina trend sana interview ambayo ameifanya Wasafi Media.
Yani nimefurahi. Nimefurahi sana. Kwa sababu gani? Watu walikuwa wanaikosea heshima idara ya habari. Hao wanahabari walikuwa wanageuza sasa idara ya habari kuwa kama kituko. Yaani mchekeshaji baada ya uzungumzie mpira unaanza kuchekesha watu. Unasikia wanakuja wachezaji. Mchezaji huyo akitoa bongo tuti, mawigi ya madada yanapeperuka.
Lakini Mchome, hiyo imekuwa kawaida. Mbona kuna wasemaji wa vilabu vingine pia wanafanya hivyo?
Uchekeshaji, wazungumzie mpira. Unajua kwa sababu kwenye reality ukija kawaida hakuna mchezaji mwenye mbio kama SGR, ni uchekeshaji. Kwa hivyo vitu bodi ya ligi ndio wanavizingatia. Na Almas Kasongo jamaa yuko serious sana. Na nimefurahi idara ya habari ilikuwa inapoteza mvuto. Mpira wa Tanzania this time unafuatiliwa kwenye nchi nyingi Afrika. Ligi ya Tanzania inafuatiliwa hadi nje za mipaka ya Afrika. Sasa watu zile interview za wasemaji wanazifuatilia. Ukiangalia katika wale followers milioni 6 wa Simba, sio Simba peke yake mule ndani wamo, kuna mashabiki wa Yanga na mashabiki wa timu zingine nchi za nje. Ushanielewa? Na kuna mashabiki wengine wa timu za Afrika. Sasa msemaji unavyokuwa comedian, zungumzia mpira, zungumzia reality.
Lakini Mchome, wanazungumzia mpira hapo. Ile ni uwasilishwaji tu wa taarifa, pia ni burudani mojawapo kwa mashabiki.
Wamelinda hadhi ya mpira wa Tanzania. Kwa kitendo cha kusema kwamba wazungumzie mpira, kuchekesha haijakataliwa. Umeelewa? Kuchekeshwa haijakataliwa. Lakini kuna kule kuvuka mipaka na kusahau. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo wanachokifanya na alichoamua bodi ya ligi, mimi kwa upande wangu ana adhabu ngumu na kali kwa wasemaji ambao wanajikuta ni makomedian. Kama kazi ya usemaji imewashinda, achekeshe, ruksa, kuna vitengo.
Sasa hii si itawagusa karibia wasemaji wote.
Mimi nimeenjoy. Wewe msemaji unapiga, unaruka mabeki kwenye wewe nini wewe babu? Unagaagaa. Adhabu kali itoke. Mi fresh. Kwa sababu gani? Wasipotoa adhabu tutaendelea kuona vituko vingi. Mambo mengi aibu yataendelea kwenye tasnia ya mpira. Na ukizingatia ligi yetu ishafikia namba 5 barani Afrika. Ina maana bodi ya ligi na TFF wanapambana ifike namba 2 au hata namba 1 Afrika. Lakini ikiwa sasa ligi ambayo inageuka sasa kuwa cheka tu, watu baki wachekeshaji wale, tunateua watu aina hiyo kwamba timu ikifanya vibaya mtu anakuja kuchekesha ili kufariji mioyo ya mashabiki zao. Inakuwa sio afisa bali zungumzia mpira nyoka.
Wewe Mchome, kati ya maafisa habari wote katika vilabu hapa Tanzania, yupi ambao unaona anazungumzia soka ipasavyo na labda adhabu hii haiwezi kumkuta?
Ambaye anaweza kaepuka katika maafisa habari, Ally Kamwe. Ally Kamwe ya adhabu haiwezi kumpata.
Kwa nini?
Ally Kamwe anazungumzia soka, ana uchambuzi kipo. Haya, kuna huyu Zakazakazi. Hii adhabu haiwezi kumkuta, anazungumzia mpira. Kuna huyu dada huyu ni wa Tabora huyu, si ndio? Yule mwanamke yule adhabu haiwezi kumkuta. Kuna hawa kina Uvwa.
Kuna muda tunaona Ally Kamwe naye anapiga vijembe, watu wanacheka.
Nisikilize, kuna vijembe na kuna uchekeshaji. Kuna vitu nyewe mnachanganya. Kutaniana kutakuwepo, lakini uchekeshaji wale hawajakataza, bodi ya ligi haijakataza watu msitaniane.
Yupi sasa anachekesha?
Ahmed Ally kwanza hapa tunamzungumzia nani? Ahmed Ally amekuwa mchekeshaji siku hizi, hadi klipu zake unazikuta TikTok watu wanafanyia challenge.
Promotion ya wachezaji kurudisha hali ya wanasimba.
Kafanya sasa kwenye tamasha la Simba Day, Kafanya kwenye tamasha la Yanga Day, kafanya kwenye matamasha mengine. Lakini unapokuja swala uko na place, let's say labda mechi ya kimataifa, unajua kuna tunashusha vyuma, sio mchezaji anakuja baba mimi nataka bwana. Vuta picha. Afisa habari unachekesha kwa matusi. Eti mchezaji anaimba baba mimi nataka bwana. Hivi kweli serious kweli? Bodi ya ligi, adhabu iwe kali kwa wasemaji wa aina hiyo.
Hivyo vijembe hata sehemu nyingine vipo.
So kutukana au uchekeshaji, vitu vya kijinga kijinga, kuna mambo mengi ya serious kama msemaji unapaswa uvifanye. Babu Ali, vipo vingi. Kwani hadi uchekeshe uwe comedian? Yapo mambo mengi ya kuizungumzia timu. Timu ina mambo lukuki. Kwani hadi ukachekeshe ndio wewe afisa habari? Kwani ukitoa taarifa ya klabu watu wakusikilizi? Hadi ukawe mchekeshaji? Adhabu hata ya kufungiwa iwahusu. Piga nyundo hata ya miaka 2. Usijihusishe na mpira. Unaushusha hadhi. Watu wanapambana, watu wanaweka nguvu. Wewe unaleta masiala.
Ahmed Ally ni moja kati ya wasemaji ambao wanafanya hamasa zinakubalika, wana Simba wanaingia uwanjani. Hamasa tumeona ambayo ameifanya Simba Day.
Simba hatujaanza kujaza uwanja kwa Ahmed Ally. Simba tumejaza uwanja hata kabla Ahmed Ally hajaja. Bado yuko Azam TV. Na rekodi za kujaza uwanja Simba.
Amekuwa lakini pia
No matter unaujaza saa ngapi, lakini mechi husika uwanja unajaa. Before mpira kuanza, Simba sold out, hatujazianza leo. Full house hazijaanza Simba Day hii.
amekuwa akitoa motisha kwa wana Simba. Si
Motisha ametukuta nazo wana Simba, kwani anatumia nguvu gani? Anatufuata manyumbani? Anatulipia tiketi?
mfano msimu uliokwisha timu haikufanya vizuri sana, lakini wana Simba bado.
Wana Simba hatuletwi uwanjani na matokeo. Wana Simba sisi ni wafia timu. Wana Simba hatupelekwi uwanjani na mdomo wa Ahmed Ally wala kutuchekesha kwake. Azungumzie mpira na yeyote atakaye ingilia ili swala, na mimi TFF itamhukumu. Kwa hiyo bodi ya ligi na TFF isimamie hili swala katika userious, na wasiangalie kwamba huyu ni afisa habari wa timu kubwa, huyu ni afisa habari wa timu ndogo. Hiyo kanuni ikipitishwa waisimamie haswa haswa kwa maslahi mapana na maendeleo ya soka ya Tanzania. Unachokifanya bodi ya ligi na TFF ni kutengeneza heshima ya mpira wa Tanzania. Wasiangalie sura, atakayeleta masiala, najua wapo, watajaribu. Adhabu iwe kali kulinda heshima ya mpira wetu.
Umeongea kwa machungu sana.
Imeniuma kikweli, nilikuwa sipendi zile tabia. Yaani nilikuwa nafikia hatua watu wako Ulaya huko, achukua klipu cha msemaji wangu ananitumia inbox, anambia msikilize huyu, unamuelewa? Naambia namuelewa. Comedian anachekesha. Kwa bodi ya ligi walichokifanya serious, italeta heshima katika mpira wa Tanzania.
Tuzungumzie, tumalizie hivi taarifa mpya ambayo imetoka ni kwamba sasa hivi vilabu vya Tanzania bara sasa ni ruksa kutumia viwanja vya visiwani Zanzibar.
Pia kuna viwanja vya mikoani ni vibovu, havikidhi hadhi, na ukizingatia viwanja vyenye ubora nchi sio vingi sana ukilinganisha na vingine. Kwa kama wametoa ruksa kwenda kutumia vile viwanja itatusaidia, na naamini hivi vilabu mfano wa Simba, Yanga na Azam vina mashabiki hadi huko, na Tanzania ni moja yote, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Zanzibar imo, Tanzania imo, na Tanganyika ule ni muungano. Kwa hiyo kama kuwapelekea burudani mashabiki wa kule na wenyewe wa Tanzania wana haki, ni jambo zuri. Mimi TFF na bodi ya ligi mimi na respect sana kwenye maamuzi yao. Wako sahihi, wanazingatia kanuni kwamba wote ni wamoja na wanastahili kupewa.
Sasa mimi nikushukuru sana bwana Mchome Mapovu, sema nini? Leo ungepiga uzi wako mpya ule ambao hapa
Una sanda. Ule sanda tarehe 8 wazee tukutane nao kwa Mkapa ikatuzike.
Mkapa unakaa sawa wapi? Upande wa Yanga wa Simba?
Taangalia vibe liko wapi. Mimi tarehe 8 nakaa upande wenye vibe. Vibe likiama Simba na Simba. Vibe likija Yanga mi Yanga. Lakini kwa ninachokiamini vibe litakuwa upande wa wananchi. Kwa kuna uwezekano mkanikuta kule.
Mimi nikushukuru sana bwana Mchome Mapovu.
Haina mbaya.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine, somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu at Sullivan Provost Schools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.